Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Shukrani za kutosha zikufikie hapo ulipo kwa kuendelea kuisupport Umela Media na kuamini kwamba ndio sehemu ambayo unaweza ukapata habari za ukweli na uhakika katika uwanda wa michezo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Sasa leo ninayo taarifa kuhusiana na maendeleo ya kikosi cha Simba Sports Club, na kabla sijakujuza zaidi bana, kama hujabonyeza neno subscribe basi tambua kwamba unapitwa na taarifa kibao za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuweza kupata kila taarifa ambayo Umela Media tunaiweka. Sasa mara baada ya kwamba Simba Sports Club wameondolewa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League ambayo walikuwa wakishiriki na wamejikuta wakiondolewa na timu ya Wydad Athletic Club kutoka pale Morocco mara baada ya kuweza kuchabangwa penalti 4-3. Sasa mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club lakini vile vile Da Young Africans, huyu ni Amri Kiemba ambaye kwa hivi sasa ni mchambuzi wa soka, mlezi wa vijana katika masuala mazima ya kimpira na mtu ambaye kwa hivi sasa anategemewa na taifa sana katika masuala mazima ya soka nchini Tanzania. Bana, amewashauri Simba kuweza kufanya baadhi ya mambo ili kuhakikisha kwamba kilichotokea mwaka huu hakitokei tena katika msimu ujao katika michuano ya kimataifa. Kiemba kwanza kabisa amewapongeza Simba kwa kuweza kuonesha upinzani mzito mbele ya Wydad Casablanca wakiwa kule Morocco, kwa sababu Wydad walikuwa wanacheza mbele ya mashabiki wao waliokuwa wameujaza uwanja. Mwanzoni wakashangilia sana, lakini ilifika sehemu wakaona Simba wamekaza, na ikafika sehemu wenyewe kama wakaanza kukata tamaa hivi. Bahati mbaya Simba amekwenda kwenye mikwaju ya penalty na hapa ndipo wakatolewa kwa penalty 4-3. Kwa hiyo Kiemba anaamini kwamba kiwango ambacho alikionyesha ni kikubwa sana, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwanza wanakubaliana na hali ambayo imetokea ili kuweza kujiweka sawa kisaikolojia na kuweza kuamini kwamba mechi zinazofuata wanaweza kufanya vizuri zaidi na kufuta machozi ambayo wameyapata kupitia michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini vile vile Amri Kiemba amewataka Simba, amewashauri Simba wahakikishe kwamba wanaongeza idadi ya wachezaji ambao wanaweza wakawa na viwango vya kushindana kimataifa. Njia mojawapo ni pamoja na kuendelea kuziimarisha akademi zao wao wenyewe, kuzalisha wachezaji ili iweze kuwapata akina Mkude wengi zaidi, akina Kapombe wengi zaidi, akina Mohamed wengi zaidi, Mohamed Hussein, Zimbwe JR wengi zaidi, ambao ni wachezaji wazawa na wameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Lakini vile vile katika usajili wa wachezaji wa kimataifa anawashauri Simba waweze kuwasajili wachezaji ambao ni wa viwango vya hali ya juu katika mataifa wanayotoka, ili kama watakuja Tanzania lakini kushiriki pia michuano ya kimataifa waweze kuonesha utofauti kama ambao vilabu vikubwa barani Afrika, mfano Wydad Athletic Club pamoja na Raja Casablanca, Al Ahly, Al Merrikh na wengine wamekuwa wakionesha pindi tu wanapokuwa wamekutana. Mbali na uwezo ambao unakuta timu inao, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kuamua matokeo. Hii imekuwa ikitokea kwa wachezaji wakubwa duniani kama Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, akina Kylian Mbappe na wengineo wengi, akina Neymar. Unakuta kwamba mchezaji mmoja licha ya umoja wa timu, lakini yeye kama yeye ana uwezo wa kubadili matokeo ya mchezo muda wowote ule. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni faida sana kwa klabu nyingi za Afrika Kaskazini ambazo zimekuwa zikisajili wachezaji wenye uwezo, lakini vile vile Afrika Kusini kwa sababu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ni wazi kwamba Tanzania ndio tunayo ligi yenye ushindani ukilinganisha na mataifa mengine, kwa sababu hata wachezaji kutoka mataifa mengine Afrika Mashariki wanatamani kuja kuchezea hivi vilabu vya Tanzania, Simba, Yanga, Azam, Mtibwa na wengineo ambao wanashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo kama Simba wataendelea kupambana kuchukua Wachezaji wa viwango, basi wajue kwamba ipo siku watatimiza lengo lao la kuchukua michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe likaja kwenye mitaa ya Kariakoo, Dar es Salaam, bendera ya Tanzania ikapepea kimataifa zaidi. Ukweli ni kwamba Simba kwa hivi sasa licha ya kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa, bado kiwango chao ni kizuri na wachezaji wameonyesha namna gani ambavyo wanapambania sana uzi au jezi ya Simba. Hakuna haja ya kuwalaumu, ni level imeamua. Vipi mtazamaji wa Umela Media, wewe mwenyewe unaweza kuniambia unaonaje maendeleo ya Simba Sports Club kwa hivi sasa? Vipi mwakani unawaona wakifika wapi, kama watarudi tena kushiriki michuano ya kimataifa na kufika hatua kubwa zaidi, kwamba wanaweza kafika robo finali, nusu finali, finali kabisa? Hebu nipe maoni yako hapo chini na mimi nitapitia, alafu mambo yatakwenda vizuri zaidi na zaidi. Kama hujabonyeza neno subscribe, fanya hivyo kubonyeza hilo neno hivi sasa na kwako litasomeka.